Mimi sipo jirani, nyewe tu ndo hamtaki kuja kunitembelea kwamba uko pale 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 alipokufaga Mzimbabwe, wewe unasema chumba gani bwana? Kaambia Mzimbabwe ndo ninaambiwa sasa. Wewe chumba hicho unachosema si hichi, kuna juu kuna Mzimbabwe alikuwa anakaa pale. Nikamwambia mimi sasa pale pale alipokuwa anakaa yule Mzimbabwe na mimi ndo nakaa humo humo. Humo humo wapi wewe? Kuna Mzimbabwe kafa. Wewe unasema upande gani? Nikamwelekeza sasa kule basement. Hapo unaposema wewe kafa Mzimbabwe ndo humo humo na mimi nakaa humo humo. Kwa sababu mimi nikaona yani kila mtu nikawa namuona, huyu kila mmoja anataka ni ajue ninapokaa wapi. Watu wametumwa nini? Si unajua zile. Kwa hiyo nikawa najibu ile shortcut kisera. Huku najua yule bingwa ndio yote watu wake anawapoza poza yeye, yani wanipeleze tu mimi ninapokaa.
Mm.
Kaona huyu mwanamke huyu atakuja kunitoa roho huyu siku yoyote huyu. Basi navuta vuta madawa yangu, kumbe muda unavyozidi kwenda watoto naye pale wanatoka wamepandisha za mjini, kolu zikafika huko.
Mm.
Kolu zikafika taxi rank kule. Kolu zikafika, bwana yupo zetu wapi? Yupo za kichakani. Kichakani wapi? Delivasi huyo tena yupo kaja na demu na yule yule mkeo. Basi mwanangu ndo nalikawa limepanga safari tena yenyewe inakuja. Mimi sasa nikamwambia mwanangu, da, kwa kazi yako mwanangu nzuri hapa yenyewe, yani da ishanilegeza vibaya mno, na hapa yenyewe leo hatuondoki, inabidi leo tulale hapa hapa. Akaniambia baridi kama hapa, mimi mwanangu, shika funguo hapa, nenda kalale geto kwangu pale floor ya 6. Ana geto kusheta sana yeye, anauza madawa hapo yule mwamba, ana geto hapa Sheta.
Mm.
Kaa hivi kama mtakwenda kupumzika na shemeji baridi, shika funguo hapa, nenda pale floor ya 6 kaangushe, kuna geto langu pale. Kanielekeza floor ya 6 kuna wa kwanza tu hivi kufika kapumzike. Kwa hiyo nilipokuwa natoka pale, ninapoingia huku Sheta, watu wananichora, wanajua eti ndo naingia mule mule ndipo kwa nakaa, nilipoambia ninapokaa ni.
Unakaa. Mm.
Basi nilipoingia ile jengo la Sheta mule naingia, nikapanda hadi juu floor ya 6 kwenye geto la mshikaji. Mwanangu anayeuza madawa mule ndani.
Mm.
Nikaingia mule nikawa nimekaa tuliana na demu wangu mzungu na nini, tunapiga piga story. Ile nduna mwanangu si ndo katuma mtu kuja mule ndani kunipeleza mule ndani na kuniulizia. Watu kwanza walimkimbia yule mwamba aliotumwa mule ndani. Maana mtu unajua huyu sio mvutaji, avuti. Humu chakani kwa wateja humu kafuata nini? Kwa watu wengine wakawa wana mashaka shaka naye, si unajua zile.
Mm.
Mtu kaja chakani afu kaja kuuliza watu wakawa wanamkimbia kimbia. Yule bingwa akamuuliza mteja mmoja, yule mlungu yule alikuwa hapa, kakaa kaelekea wale watakuwa wameenda Sheta humu. Wakaelekeza, yule sana kaa Sheta. Kaenda Sheta humu ndo anapokaa. Akaamini, kumbe kaenda Sheta anapokaa. Basi akampigia simu yule bingwa. Bwana, bwana kaingia Sheta humu. Kwa wale mateja wanaokuambia wale kwamba sijui anakaa Sheta, basi wewe itakuwa chumba ulikosea. Chumba hicho ulikosea, watakuwa walikosea kuelekeza. Kweli anakaa Sheta kwa sababu hapa yenyewe alikuwepo naye na demu wake na wameingia humo humo Sheta kweli. Kwa wewe chumba utakuwa ulipoenda wewe ulikosea chumba, ndio maana ukapata matatizo. Na bado kesi ile, bado kesi inaendelea bado, si unajua zile. Kesi bado inaendelea na anapanda mahakamani anarudi, si unajua zile. Kajiwekea mpaka maloya, si unajua zile.
Mm.
Mambo ya mepesi kesi yake. Kwa msala ule wa ule Mzimbabwe bado upo naye na yeye anapanda bado, kuna tarehe anapanda.
Upo.
Basi mimi nilipoingia kule floor ya 6 nikawa nimepumzika na mwanangu, na nimepumzika na bibia wa kizungu. Ile chafu sasa ikamwambia bwana, huyu mwamba kaingia Sheta. Akamwambia basi huyo kama kaingia Sheta huyu atakuwa kaenda kulala kweli.
Sasa alikuwa ndani maeneo ya
Kahakikishe kwanza. Yaani hapo sasa au sio anamwambia yule mwamba sasa kule yule nduna, yani anampigia simu yule nduna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi yani jibu nakuja kulipata vipi sasa baada ya tukio kuja kutokea mbele yake, kama vile ule ujio ugeni unakuja. Umeona? Kwa mfano kama vile pale kamwambia bwana huyu mwamba atakapokaingia Sheta, ina maana kaenda kwa kupumzika. Tusubiri mida mida kiza kiingie tuje tufanye yetu.
Mm.
Si unajua zile. Kwa sasa mimi nilivyoenda kule kupumzika, nikawa nimepumzika sana. Usiku si ndio chafu tena inakuja.
Mm.
Sijui umenisoma vile usiku inakuja naona watu wamekuja huko. Tata mule Sheta ile yani sio poa. Kwanza wameanza kule kule basement chini alipokufaga yule Mzimbabwe kule.
Mm.
Mlango umekanyagiwa tena ule. Si unajua zile mule kawekwa mtu mwingine. Yaani watu walijua kama wamekuja kukabwa, si unajua watu wana mikwaju kama walijua wamekuja kukabwa. Kwa hiyo tena mule kuna wakabaji wako chini huko bunduki, itakuwa sijui kuna mtu anamtafuta, ni makelele, wezi wezi watu tena ikabidi wao wapige kelele za wezi. Si unajua kumbe wao wanamtafuta mtu wao. Sasa zile kelele tena mimi huku floor 6 nikasikia zile kelele, nikapanda juu ya 7 ile juu, nikawa naangalia chini lile zogozogo la chini pale.
Nyinyi, oh, sisi sio wezi. Sisi kuna watu wetu tunawatafuta, si unajua zile. Watu wale walifikiria wezi kwa sababu tu kuingia mule ndani kwanza wakawatolea watu mikwaju, si unajua zile. Mimi nikaona hapa natafutwa mimi. Bibie tulie. Sasa yule mwanangu kule akanipigia mimi simu. Oya, kuna mwamba hapa kaja, afu yule mwamba alikuwa anakuulizia wewe. Sijui umenisema vizuri. Alikuwa anakuulizia wewe. Si watu hapo tumemwambia katoka kaingia sheta. Kwani wewe bado upo humo geto kwangu wewe? Kaambia mwanangu mimi nipo humu humu geto kwako mwanangu wewe. Sema cha kufanya nini sikiliza. Njoo mimi funguo nitakutupia hapa kwa chini. Afu ukija njoo geto lako ili ulifunge, ufunge tena kufuli, utufungie kwa nje. Sijui umenielewa vizuri? Njoo utufungie kwa nje. Hapo namwambia yule mwanangu anauza madawa ambao nipo kwenye geto lake huko Sheta. Sijui umenisema vizuri? Nikamwambia njoo funguo mimi nitakurushia huku chini. Yenyewe ndio huyo chini namuona huko. Aje si mimi niingie ndani hapa afu anifungie kwa nje. Bwana, zile chafu zilihangaika mule ndani kukanyagia kila chumba mwanangu anatafuta. Yule kafika mpaka pale juu floor ya 6. Mwanangu pale kapiga kufuli. Kitikitiki. Kapiga kufuli. Vyumba vyenye kufuli wanajua watu hawa bado wapo makazini hao. Ndani kimya. Milango ambayo iko wazi wanaingia bana, kuna mtu anatafuta ile mpaka chini ya uvungu, si unajua zile. Kwa sababu tunaambiwa yule mzungu kaingia humu. Kuna mtu tunamtafuta, si unajua zile. Ile sheta siku hiyo walikuja manduna hapo, mwanangu kawapigia simu na minduna mienzao, mwanangu sio poa.
Mm.
Si unajua manduna miziki yao. Manduna mwanangu miziki yao sio poa, zinaweza zikaja kwa mtamu hapo chini, sio mchezo. Afu ugomvi wao askari haingii, ugomvi wao yani.
Mm.
Askari haingilii hata kidogo. Basi ukaja ugeni wa manduna sasa hapo jioni jioni tu hiyo, si unajua zile. Baada ya mimi kutoka kwenda kupumzika sasa mle ndani, niko na mlungu. Ugeni ule umeanzia floor ya kwanza kusearch msako. Vyumba ambao kufuli makufuli ananing'inia, wanajua wenyewe hawa wapo za makazini. Milango ambao vyumba ambao viko wazi wanaingia wanasearch. Chini bado wapo na watu wanaingia chumba hadi chumba. Si unajua zile chumba hadi chumba. Mwanangu sasa kapata mavumba, yeye akawahi kupanda, akaenda juu kule tena, akaenda akafunga, katufungia kwa nje. Bwana bunda kali mwanangu, unatafutwa. Kaambia baridi, sina tafutwa, wewe funga kwa nje, nenda. Liwalo na liwe. Funga kwa nje mwanangu, nenda. Basi leo naweza kawa ndo mwisho wetu baridi. Ah, mwanangu kweli kafunga huyo kaondoka. Sasa mpaka wale ugeni wote wanakuja wanafikia ile floor ya 6 pale. Wameingia chumba cha kwanza kule sijui kwa mama nani, chumba cha pili huko ile milango ambayo iko wazi, maana kule kama hospitali, vyumba huku vyumba huku, katikati passage. Vyumba huko, milango ambayo iko wazi hayupo, hawaingia wala hawavunji. Basi wameingia milango ambayo iko wazi nini, wanaingia wanasearch mpaka chooni, wanatoka, wanaingia wanasearch mpaka chooni. Ule ugeni nikaona usikia, niko pembeni hapa ya mlango, nasikia yuko na hapa. Yuko na la building. Yani wana oya yupo humu humu tuko ni floor hii. Kuna mtu kamuona hapo na ametoka ndo ameingia, yupo humu humu. Yaani tunataka tuonyeshe kwamba sisi sasa hatuchezee chezee, yani mmetoka huko ndugu zetu mtuulie, muauzie madawa, bado tena na wake zetu mtuchukulie, yani ndio yani tuzomtobola leo.
Mm.
Yani tutamtoboa leo tukimuona.
Mhm.
Mimi nasikia yale makelele nipo ndani. Naambia yule mzungu. Mzungu, nje huko tunatafutwa sisi. Mzungu mama kapagawa, yani oya sio poa kapagawa, nilikwambia wewe. Nikamwambia kausha. Wako safe, wako floor. Sasa mimi sasa ikabidi niende kule chooni, kwenye kichoo sasa kile. Hapa ndo sitting room, kile chumba cha mwanao, kile kichoo sasa kile kichoo. Nikataka nikisema hichi kama nikiona wanavunja huko mlango kuingia huko, mimi huku natokea kwenye kidirisha kidogo cha chooni juu kule, tunadondokea upande wa pili huko. Sio, umenielewa vizuri? Yaani nikiona huku watu wanavunja mlango kule, nikisikia tu kwamba watu wanaanza kuvunja mlango huku, na mimi huku nitatokea chooni huku, nidondokee huko upande wa pili huku, afu nizunguke nyumba. Ndio nilivyokuwa nimepanga hivyo. Kwa tutulie humu humu chooni, nikisikia tu huko mlango unaanza kocho kocho kuvunja, ujue ugeni huo ndio unaingia huko unatufuata sisi. Ila wasipovunja baridi sisi tutabunda humu mpaka mwanetu ndo atakuwa atatuambia. Basi ile simu yangu mimi nikawa nimeweka silencer sasa. Namuulizia kali mwanangu. Niko chooni. Oya vipi? Ah, kausha. Huyu bado hapo ni manduna kama wote chini hapa hawajatoka bado, we kausha kimya. Mimi nitakujulisha tu itakavyokuwa, ila mlango mimi nimefunga.
Na inavyosemekana milango iliyofungwa nini hawavunji, sema ngoja tusikilizie.
Mm.
Kweli mwanangu yuko nje pale anaangalia mwanangu nje kwa ntamu kama zote hapo, si unajua zile mimi dereva taxi imejazana hapo kama wote, si unajua zile.
Mm.
Basi ile sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe mwanangu, kufika pale na wasikia wako ile floor ya 6, si unajua zile. Wakamaliza mpaka juu floor ya 7.
Mm.
Ugeni ule nauona huo unashuka mdogo mdogo kidogo, ugeni unashuka.
Ugeni unashuka mdogo mdogo. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Watu wa TikTok pia msisahau kugonga like pia na kutufollow account yetu ni mpya ya TikTok, na pia watu wa YouTube pia muweze kutusubscribe pia channel yetu ya YouTube. Na pia tunapenda kwamba kuwakumbusha wadau kwamba muweze kutusponsor kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Tunahitaji sana sponsor, tunahitaji sana wadhamini wa kudhamini kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ambacho tunarusha kwenye YouTube ni Bab Seif, na pia tunarusha kwenye TikTok pia. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kutudhamini pia na kutuchangia chochote kitu kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Tuna namba zetu hapo za simu 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hizo ndo namba za kuchangia. Hichi kipindi jamani ni kipindi chenu wadau, kwa sababu vipindi vyovyote vinahitaji sponsor, vinahitaji udhamini. Hata ukiangalia kwenye vipindi vya ma TV, vya maredio, lazima kidogo kuwe kuna wadhamini ambao wanaweza kudhamini kile kipindi ambacho cha Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo tunaombeni sana support zenu pia muweze kutuchangia kinamna moja ama nyingine, ili mradi tuweze kuendeleza na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Lakini pia watu wa TikTok pia msisahau kusubscribe pia. Watu wa TikTok msisahau kutap tap pia, na msisahau kutufollow account yetu ni mpya. Na watu wa YouTube halikadhalika ni hivyo hivyo, msisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata vitu ambavyo tunavyoviingiza. Aha, tuendelee.
Tuendelee sasa pale tulipoishia. Ule ugeni sasa ukawa unashuka sasa mdogo mdogo, yani ushakubali matokeo.
Mm.
Ushakubali matokeo sasa unarudi huo mdogo mdogo unaondoka. Mimi tena pale sijatoka mule ndani nimetulia kimya. Namuuliza, nampigia simu mshikaji wangu namuuliza bwana vipi hapo nje? Hapa nje mwanangu naona ile kwantamu moja moja hapa zinaanza kuondoka ondoka. Si unajua zile. Naona kwantamu moja moja zinaondoka mwanangu mdogo mdogo. Vipi kwani huko ndani hawajavunja wala nini? Hawajavunja mlango. Kaambia yeye hawajavunja wala nini. Naona wanashuka tu. Basi nimewasikia hapo toka walipokuwa kwenye floor 6 nimewasikia wanaongea na wanaulizana ulizana. Sema sasa nyinyi wakati mnaingia huko hakuoneni mtu? Kaambia yeye si wenyewe hii floor 6 watu walituona huko floor za kwanza za pili huko walituona. Sema huku juu ya 6 huku sikumuona mtu ipaseli. Nikawa baadaye tu nilipoingia sisi tupo ndani ndo nikawa nasikia watu wakawa wanaongea ongea, lakini hakuna aliyotuona kwa floor 6 tumeingia chumba gani, ila watu walituona tumepandisha juu tu. Sijui umenielewa?
Mm.
Kwa hata na wao wenyewe katika kuuliza uliza kwao wakaona ndio kuna watu ndio tumewaona hapa, yule mzungu mtu yule mzungu yuko na jamaa wake mweusi, tumewaona wakiingia. Sasa hatujajua wameingia chumba gani. Ina maana wao wakawa wanaamini kabisa huyu atakuwa kwenye vyumba hivi hivi humu ndani. Kwa hiyo ndio maana vyumba ambao kuna kufuli nje walikuwa wavigusi, wanajua huyu mtu atakuwa hao watakuwa wapo makazini.
Mm.
Kwa hiyo wanaangalia vyumba ambavyo wenyewe wapo. Yaani haijalishi wewe nani, mlango tu ukiwa wazi hivi bwana, tunataka kuna mtu wetu tunamtafuta. Wanaangalia chini ya uvungu, wanaingia na si unajua zi. Basi wameangalia vyumba vyote hizi, mimi nikawa nimejipigilia ndani mule mule, mwanangu ndo ananiambia. Kaambia da poa, kwa ugeni hapo unaondoka sasa hivi baridi. Kwa hiyo sasa mwanangu kaambia sikiliza, hapa si hatutoki sasa hivi mwanangu, hapa mpaka saa 6 saa 7. Na kutoka kwenyewe nitabidi ni request Uber mpaka itupeleke mpaka Kurumani, siendi kuchukua tena taxi. Ndio nikamwambia leo siendi kuchukua taxi mwanangu, hapa tuna request tunapandia hapa hapa chini mpaka Kurumani. Hata ikiwa buku tutalipa sasa. Na kweli mwanangu ku request tu kuanzia pale tarehe 14 nini Delivasi pale mpaka Kurumani, nauli yake 850. Kutoka kwenye randi, kutoka kwenye 100 ku request afu usiku ule.
Parandi.
Kutoka kwenye 110 mpaka 800 kwa usiku ule. Uber tu taxi kama taxi. Namba nataka 850.
Bwana mpe hiyo tuondoke, mpe hiyo tuondoke. Na mimi nikawa nimeiamini sasa hii taxi kwa sababu iko safe, sio nini, inatufikisha mpaka Kulumani kwetu mtaani poa. Nikamgia 850 pale cha